Mrefu mweusi.
Lakini si wameumbwa na Mungu wanaume wafupi lakini.
Body fulani hivi. Sasa mimi mfupi mwenzangu siwezi.
Vibaya hivyo.
Siwezi kweli.
Okay, umetoka kuzungumzia kuhusu perfume, hatujazungumzia kuhusu hili, sijui tuite abaya au ni nini? Ni abaya au ni nini?
Ili abaya fulani hivi la mtumba ili, lakini sio la dukani. Mimi abaya yangu anakitaka Dubai, Oman.
Hivi naona kabisa sio mtu wa kufeki maisha hata kama kitu umenunua.
Feki maisha, si feki maisha. Kwa nini feki maisha wakati kuna kufa? Nikifeki gari yangu milioni 200 leo nitazikwa nalo? Nikifeki nyumba yangu nimejenga milioni 50, niseme milioni 500 leo nitazikwa nayo? Siwezi kufeki. Yeah.
Kuna mastaa unawajua kabisa wanafeki maisha kwa sababu
Bwana wewe wanafeki sana, wanajua wenyewe maisha yao. Hata sio, yani watajijua watu wafeki mpaka wafiki tena, ila tu wakifa hawaziki navyo. Watu wafeki, ila maisha yao mabovu tunayajua. Yaani kwa mastaa gari ambayo mimi namiliki hao hawana.
Kwani unamiliki gari gani?
Yaani wapo hizo hizo za kawaida tu, hizo hizo tu hizo, hiyo hiyo tu ni. Yaani gari tu labda mimi namiliki area, star ana. Umeelewa? Mimi namiliki Romeo, star ana. Mfano. Wapo wanaishi hawana maisha. Ila wana maisha fulani hivi ya mitandao. Ya wana fake sana. Ila tu mastaa naomba tu tupunguze kufeki. Yaani kufeki, yani kufeki. Tena mimi nitoke, yani wapunguze kufeki. Mimi si feki maisha. Mimi kama kodi nalipa milioni, kama nalipa milioni kwa mwezi. Kama kodi laki nane nalipa laki 8 kwa mwezi. Ila mtu anakaa nyumba milioni kama nyumba milioni 2.
Uongo.
Mtu anakaa nyumba milioni 1 kama analipa milioni 2.
By the way, sijakuona na Masha leo.
Nani?
Masha Love.
Hapana, mimi sijawahi kutoka yani
Sio mwanao kabisa.
haijawahi kutoka kitu kama hivyo. No, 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 no. Tuendelee interview zingine.
Okay, sawa. Tunaheshimu mawazo. Lakini mbona kama kuna kitu ndugu yangu, kama kuna chuki fulani hivi, kuna kitu kwa hiyo alishai kukufanyia pengine kibaya.
Nani tuongee au tumalize interview?
Okay.
Tuongee mada mengine. Mimi sitaki chuki na mtu. Najua sababu kuna kufa. Mtu yoyote ukikaa ukifikiria nitakufa, huwezi kumchukia mtu kwa sababu huwezi kuchukia mimi wewe utaishi milele. Utaishi milele? Unanichukia kwa sababu gani? Nimekuzidi nini? Nimekufanyia kipi? Nimekulia mama yako, baba yako, familia yako, nimekuloga. Sasa kwa mtu mwingine anakuloga wewe, anakuloga lakini wewe hujamloga wala umchukii. Mtu akuchukia tu, wewe nichukie uwezavyo. Chuki, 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 yani chukie. Sasa hivi 2026 tunaishi kivingine. Yaani wewe mtu akuchukia, mwacha akuchukie mpaka akuchukie tena. Yaani akuchukie leo mpaka kesho kiama. Yaani hiyo mchuki, mchuki, mchuki hadi kesho. Yaani tukifika kwa Mungu, oh, wanaongelesha kama tupo peponi hapo, mimi nipo zangu peponi. Usiniongeleshe, ulinichukia.
Hivi siku hizi watu wanarogana kumbe?
Kawaida na yani kwa wao wanaona kawaida, wanaona kama vile fashion. Ila mimi mwenye hofu ya Mungu, namjua Mungu, naogopa. Siwezi kumloga mtu kwenye maisha yangu. Kwenye maisha yangu siwezi kumloga binadamu yoyote kwa njia ya ushirikina mbaya, kwa njia ya mapenzi na roga. Mimi nisharoga wanaume sana. Lakini kwa mapenzi, kwa mapenzi. Mwanaume akupende, mpendane, au mtulize, hatulie. Lakini sio sasa hivi eti nimloge mwanaume kwa njia mbaya, sio apate ajali, au nimloge binadamu yoyote, awe rafiki yangu, asiwe rafiki yangu, namchukia tu nimloge tu bila sababu. Siwezi. Kwa nini siwezi? Najua kuna kufa. Hii dunia tunapita. Mimi utaniloga leo, kesho wewe ukifa. Utaambia nini Mungu wako? Utaambia nini?
Uendi peponi mwanangu.
Sio peponi tu. Wewe yani wewe utakuwa kafiri. Yani wewe si kwamba sisi tunafufuka. Yani wewe mkafiri wa kufuata na kuchukua na unaondoka nao. Sasa kama wewe unaniloga mimi kuanzia leo wewe ni kafiri.
Hivi ushai kurogwa au rafiki yako kujaribu kukuroga akashinda?
Sana sana. Mpaka mganga anaongea mwenyewe. Mganga akwambia yule kakuloga na live anakuonyeshia ushahidi, lakini mimi no. Mimi silipizi kisasi. Kisasi Mungu anakulipa. Yani mimi namshtakia Mwenyezi Mungu. Mimi sasa hivi ukiniloga wewe, niloge mimi kesho nikiamka au usiku mimi nachukua bani wangu namshtakia Mwenyezi Mungu wewe, au nikiswali nikisujudu na sujudu nalia na Mungu wewe mpaka basi. Sio shida zangu.
Okay, by the way nilipita kwenye page yako Nikafuatilia, hongera kwanza, unafanya vizuri biashara zako na kila kitu, na kuna video fulani hivi wanaume wengi wanazipenda, lakini kuna comment baadhi ya watu, unajua tena kwenye maisha kuna wengine wana support, wengine hawa support, wanasema mbona kama anauza wanawake huyu.
Haijawahi kutokea kitu kama hicho. Mimi nafanya show lazima niwe na wanawake. Mimi show zangu mfano labda kitambaa cheupe nafanya usiku wazima taa. Usiku wazima taa pale kuna vitu vingi vinafanyika. Kwa hiyo show kama zile lazima waje watoto wa kike warembo kama sisi. Tunajaa pale kama wote warembo. Sasa show leo nitafanya show mimi mtoto wa kike nitachukua mtoto wa kiume. Sasa wewe sasa hivi wewe nikukatishe kiuno utakubali kukata kiuno? Utakata kiuno wewe sasa hivi hadharani. Lakini wao wanakata kiuno, wao wapo kwenye kazi, mimi nawalipa hela, mimi ni bosi wao. Umeelewa vizuri? Jua tu hivyo.
Okay bwana, si tukushukuru sana.
Thank you.